Mtu anafaa kuinue Jehova, kuna mtu anafaa kutembelewa na wewe katika jina la Yesu Kristo. Enda mbele za Mungu, mwambie anaweza. Ambia Jehova, niguze, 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 niguze. Baba, guza watu wako leo. Baba, guza watu wako leo. Baba, guza watu wako leo. Mazila bazokotai. Baba, guza watu wako leo. Baba, tembelea watu wako leo. Baba, tembelea watu wako leo. Baba, tembelea watu wako leo. Ninakuomba Bwana mabwana, ninaitisha malaika wako, ninaitisha nguvu zako. Inulia Yesu mikono yako, mwambie Baba nijaze nguvu, mwambie Baba nijaze nguvu. Mazila bazokotai, Baba nijaze nguvu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuabudu Yesu, tunakutukuza Bwana mabwana, tunakupa sifa Jehova Rohi. Kila mtu inulia Yesu mikono, kila mtu inua mikono kwa Bwana, inua mikono yako kwa Bwana, inua mikono yako kwa Bwana, inua mikono nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakutukuza, ninakuinua, ninasema ni asante Baba. Tunapoingia kwa neno lako Mungu Baba, ninaitisha malaika wa neno Baba, ninaitisha malaika wa neno. Inulia Yesu tu mikono yako, mwambie Baba, ninakuomba Baba, ninatangaza neema mpya Baba, natangaza malaika wako Baba, ninaitisha nguvu zako sasa Baba, jaza watu wako Mungu, tunapoingia kwa neno Bwana, tunapoingia kwa neno lako Mungu, ninatangaza guza watu wako, guza watu wako, guza watu wako. Kwa dakika 2 ukiinulia Yesu mikono kabla tumalize, ambia Bwana niguze, ambia Bwana niguze, mwambie Baba niguze leo, mwambie Baba nikutane na wewe, mwambie Baba nikutane na wewe katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Baba wacha nikutane na wewe, mwambie Baba wacha nikutane na wewe katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Baba wacha nikutane na wewe katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Baba wacha nikutane na wewe mazila bazokotai. Mwambie Baba wacha nikutane na wewe Baba, achilia malaika na kibali Baba, ukitenda tutakushukuru in Jesus name. Piga Yesu makofi mazuri, piga Yesu makofi mazuri. Pata nafasi, kaa chini na Mungu atakubariki. Asante sana. Mungu akutende mema, Mungu akuinue na Mungu akubariki wewe ambaye umekuja leo. Mungu akutende mema. Kwa majina ni Pastor Ibrahim, ninapenda Yesu, ninaheshimika sana kuwa mahali hapa. Ninapenda Yesu kwa sababu amenitoa mbali, amenipigania, amenipa ushindi na ameniheshimisha. Bwana Yesu asifiwe. Salimia rafiki yako, mwambie karibu kwa ibada ya leo. Mwambie na neema ikubebe. Mwambie na neema ikubebe. Mwambie na neema ikubebe. Mwambie na neema ikubebe. Mwambie na neema ikutetee. Mwambie na zaidi ya yote, ukitoka hapa uende na malaika wa kukutengenezea njia. Amen, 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 amen. Leo nimekuja na ujumbe. Kichwa cha ujumbe wa leo ni inasema ya kwamba kupokea baraka za rohoni kupitia neema. Bwana Yesu asifiwe. Kupokea baraka za rohoni kupitia neema. Asante, Mungu akubariki. Wasomaji, utanisomea Ephesians 1 verse 3. Ephesians 1 verse 3. Ephesians 1 verse 3. Leo nimebadilisha tu ile mafundisho tulikuwa nayo kuhusu madhabahu, lakini leo ninataka nikufundishe na nikuhubirie kuhusu kupokea baraka za rohoni ukiwa umesaidiwa na neema. Bwana Yesu asifiwe. Kupokea baraka za rohoni ukisaidiwa na neema. Bwana Yesu asifiwe. That is Ephesians 1 verse 3. Biblia inasema ya kwamba na atukuzwe Mungu muumba wa baba yetu ambaye amekwisha kutubariki na baraka zote katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Na katika ulimwengu wa kiroho hapo ndipo baraka zetu ziko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabisa nitaanza kukuambia hivi. Nitaanza kwa kusema hivi. Neema ni kibali ambacho hutoka kwa Mungu na alipeana ikiwa usaidizi hapa kwetu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alifanya neema upate neema, ndiyo yale Mungu mwenyewe angekufanyia uwe unajifanyia. Bwana Yesu asifiwe. Akakupatia neema ya biashara, akakupatia neema ya ndoa, akakupatia neema hata sokoni. So wakati wote unaendelea kwa hii neema, Wakati wowote unatafuta Mungu kwa neema, unakuta sasa imefika mahali ile neema ndiyo inakubeba. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka leo pokea neema katika jina la Yesu, na hiyo neema ianze kukubeba. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, unaweza kosa mavazi, unaweza kosa nguo, unaweza kosa vitu zote za duniani, lakini kile nitakuomba usiwahi kosa neema. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na neema uko na mavazi. Praise the living God. Ukiwa na neema ndoa itasimama. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na neema watoto watakutii. Praise the living God. Ukiwa na neema utakubalika kanisani. Haleluya. Ukiwa na neema hauhitaji vitu mingi, beba tu neema. Hiyo neema ndiyo imebeba kila kitu kwa hii dunia. Praise the living God. Unang'ang'ana kwa biashara, mimi nakwambia hivi, tamani neema zaidi. Haleluya. Unang'ang'ana kwa uimbaji, tafuta neema. Ukiwa na neema, kila kitu wanga kinakuwa chini ya ulinzi wa Jehova. Praise the living God. Ninaweka foundation. Neema upokezwa kwa mtu ambaye amenyenyekea. Halo? Neema inapokezwa kwa mtu amenyenyekea. Ambia mwenzako nyenyekea kwa neema. Haipeanangwi kwa mtu hajanyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Haipeanangwi kwa mtu ako na kiburi, hapana. Neema inapeanangwa kwa mtu ambaye amenyenyekea chini ya hiyo madhabahu. Praise the living God. Ukinyenyekea chini ya madhabahu hii, ile kitu unahitaji utapokea, kwa sababu hapa kuko na neema zote. Halo? Jambo lingine, nina lay foundation inasema hivi, neema upokezwa ama unapatiangwa neema kutoka kwa mtu ambaye ako juu kimamlaka. Praise the living God. Ukihitaji neema, unaendanga kwa mtu ambaye ako na hiyo neema unataka. Praise the living God. Ukitaka neema unaendanga kwa mtu ambaye ako na hiyo neema. Unataka neema ya biashara, unaendanga kwa mtu ambaye ako na hiyo neema ya biashara. Praise the living God. Unataka kibali kwa mchungaji, unaenda kwa mchungaji, unanyenyekea, unamwambia leo nimekuja unipe neema fulani, kwa sababu sisi tumepatiwa hiyo neema na ndio maana tunawapeanga. Praise the living God. Unakuja ukiwa mgonjwa, mimi ninakupa neema ambayo ni ya kukuponya, kwa sababu already Mungu amenipatia. Praise the living God. Nimekuja kabla nianze kukuhubiria nikikufundisha, nataka nikuambie hivi, afadhali ukose kitu cha dunia, afadhali ukose vitu zote, neema ikukubali. Neema ikikukubali, hata kama ni wapi huko, utakuwa unatembea chini ya ile neema. Hata nyinyi mko online, ninawaambia hivi, tamanini sana neema kuliko vitu za dunia. Praise the living God. Una struggle kwa ndoa? Nasikia mzee amesema amekaa kwa ndoa miaka ngapi? 30 years. Uliza mwenzako, na hii yako ya siku 5 inakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie enda nyenyekea, pewa hiyo neema ya ndoa. Praise the living God. Unataka kuhubiri, kuja nyenyekea kwa madhabahu, hiyo neema itakushukia direct bila kupingana. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni sokoni, unahitaji neema, kwa sababu hata huko sokoni kuna watu wengi ambao wanafanya kazi na vitu ambazo si za dunia hii, ni miungu ya Ashera, lakini leo itavunjika, neema itatubeba. Halo? Hiyo miungu anafanyanga nayo kazi leo. Tukitoka hapa tunatoka na neema, tukienda na neema, Jehova atatuheshimisha. Praise the living God. Praise the living God. Praise the living God. Leo nataka utoke hapa na neema. Soma Ephesians 1 verse 3. Haraka haraka.
Ephesians 1 verse 3 inasema, Ahimidiwe Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Ndio. Ahimidiwe.
aliyetubariki sisi kwa baraka zote za rohoni.
Aliyetubariki na baraka zote za rohoni.
Rohoni. Katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo.
Katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo.
Number 4. Kwa maana alituchagua katika yeye kabla ya kuumbwa ulimwengu ili tuwe watakatifu Tuwe watakatifu na bila lawama mbele zake.
Achia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimekuja nikuletea neema ya kutoa vitu katika ulimwengu wa kiroho unavileta hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wengi, Biblia imesema na atukuzwe Mungu muumba wa baba yetu ambaye amekwisha kutubariki na baraka zote katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna gari zetu katika ulimwengu wa kiroho, kuna biashara zetu katika ulimwengu wa kiroho, lakini shetani anatuhangaisha hangaisha. Leo nimekuja nikuhubirie, nikuambie, leo unahitaji neema ya kuendea gari yako juu uilete hapa duniani. Haleluya! Unahitaji kuchukua neema. Uambie Mungu ulinipatia gari, uambie Mungu ulinipatia nyumba, hii nyumba iko wapi? Lakini nimekuja nikuambie unahitaji neema. Hauhitaji kwenda kwa wachawi, hauhitaji kwenda kwa waganga, unahitaji neema kwa madhabahu. Neema ambayo ikishuka watu wanainuliwa, neema ikishuka biashara zinashuka. Pokeeni neema leo, pokeeni kibali cha Mungu, pokeeni malaika wa Jehova, hao malaika wakubebe leo. Hallelujah. Praise the living God. Hauhitaji mwanadamu, ndio unahitaji mwanadamu, lakini kwanza kile kitu unahitaji ni neema ya Jehova. How I wish utapokea hiyo neema leo. How I wish neema ya Mungu itakubeba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi sana ambao wanateseka kwa hii dunia kwa sababu neema iliwaondokea. Bwana Yesu asifiwe. Ulipatiwa ndoa ukacheza nayo, neema ya ndoa inaenda. Saa hii mnapigananga taekwondo kwa nyumba na kuambia unahitaji neema tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao kibali ulipatiwa ukaanza kuongea vibaya, ile kibali ikaondolewa. Lakini leo nimekuja nikwambie kuna neema nimekuletea. Hii neema nimekuletea ni ya kutoa vitu kwa ulimwengu wa kiroho unazileta hapa duniani. Praise the living God. Praise the living God. Ukienda kwa biashara, Mungu anakupatia kibali cha biashara. Mungu akakupatia kibali cha kupendelewa na pesa. Jehova akakupatia vitu mzuri mzuri, lakini na wewe ukasahau, ukaenda ukaanza kuongea meshene na wamama sokoni. Mungu akakwambia, oh, wakati haukuwa na kazi, haukuwa na moshene, lakini ndio umeanza moshene, hiyo neema inaisha. Unaanza kanisani tena unalia, machozi yanashuka. Nimekuja nikwambie, hiyo ulipewa ukapoteza, leo unaweza ipokea kupitia neema katika jina la Yesu. Halo, ukapewa ndoa mzuri sana, lakini na wewe kwa sababu tamaa za mwili zinakusumbua, ukipitana na mtu unaangalia nyuma. Afadhali hata uangushe kitu chini uangalie nyuma na uko na bibi yako. Kutoka ile siku kibali kikaondoka kwa ndoa. Lakini nimekuja nikwambie leo hii Jehova anatukuzwa, ambaye ametupa neema ya kuitisha vitu katika ulimwengu wa kiroho. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako hivi, unahitaji neema ya kufanya hiyo ungeweza kufanya. We, ongea na mtu, mwambie unahitaji neema ya kufanya hiyo ungeweza kufanya. Umemwambia unahitaji neema ya kufanya hiyo ungeweza kufanya. Kuna wale walipatiwa pesa vizuri sana, kutoka hapo ukaanza kufanya vituko na zile pesa, neema ya pesa ikapungua. Kutoka hapo ukaanza kusema sina. Nimekuja nikuambie leo, hiyo neema inakubeba tena, unarudishiwa pesa zako katika jina la Yesu. Halo, unarudishiwa pesa yako tena. Mwambie ninapokea, mwambie ninapokea. Hata laare itanikubali, hata maua itanikubali, hata kaelo itanikubali, kwa sababu umebeba neema ya Jehova. Halo, mwambie usinione hivi unaniona leo. We, mwambie usinione hivi unaniona leo. Leo kuna neema imenibeba.
Nimekuja nikuambie, mulijinyima mkachinjia malaika Sunday, mkasema tunataka kwenda headquarter, tukaenda headquarter, tukaendea baraka. Hiyo baraka tukaleta ya kujenga kanisa. Na mimi nimekuja nikuambie, tukijenga kanisa hata wewe ujengwe na Jehova. Tukijenga kanisa hata wewe ujengwe na Jehova. Pokea malaika katika jina la Yesu. Pokea malaika katika jina la Yesu. Pokea malaika katika jina la Yesu. Nimekuja nikuambie hivi, tukijenga kanisa hata wewe anza kujengwa. Haleluya. Haleluya. Praise the living God. Tukijenga na wewe ujengwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie nitajenga na nitajengeka. Nitajengwa na nitajengeka katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna wale walikopa ndio utolee Mungu. Kuna wale hata waliitisha pesa hawajalipa hata leo. Nimekuja nikuambie kile ulipokea ni zaidi ya hiyo pesa katika jina la Yesu. Kile ulipokea ni zaidi ya hiyo pesa leo. Nimekuja nikutabirie nikuambie Jehova atakujenga na wewe utajengeka. Jehova atakujenga na wewe utajengeka. Yeah. Nimekuja nikuambie kuna Jehova anashusha neema, na leo kila mtu anatoka hapa na neema katika jina la Yesu. Eti akakwambia ninakujua. Ninakujua, hamjaionana, lakini akakwambia neema ilikubeba ya Rongai ya Laare ikakupeleka Jesus Winner Headquarter. Ile neema ukiheshimu, ukiheshimu hapa, uheshimu hii madhabahu, ni kama umeheshimu ya huko juu. Bwana Yesu asifiwe. Nani anasikia? Kuna vile nasikia. Kuna kineema fulani ninapewa leo. Kuna kineema tu ninapatiwa leo. Kuna kineema tu napatiwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kineema tu napatiwa. Sikia, sikia hapa, sikia hapa, sikia hapa. Soma 1 Corinthians 15:10. 1 Corinthians 15:10. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kuteswa tena. Bwana Yesu asifiwe. Hii neema ikikushika inakubeba kama katoto. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni biashara iko inaingia, kutoka leo unaambiwa sit back, relax and enjoy. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka leo unaambiwa sit back, enjoy, kwa sababu kuna neema umepata katika ulimwengu wa kiroho. Umepata? Soma, soma, soma. Sasa nyinyi. Aya, soma, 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 soma. Aya, soma.